Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo mchezo huu tunaona unachezwa siku ya Jumanne ya tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2024, ambapo mchezo huu utakwenda kuwakutanisha wauaji kutokea kusini Southern Killer. Hapa tukienda kuongelea Namungo Football Club, ambapo Namungo watakuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya saa 12 jioni katika uwanja wa Majaliwa uliopo Ruangwa Lindi. Fahamu kuelekea katika mchezo huu tunaona kwa upande mwingine kikosi cha wekundu wa Msimbazi kimeweza kujiandaa fresh kwa ajili ya kuweza kupepetuana na klabu ya soka ya Namungo, ukiwa ni mchezo ambao kwa mara ya kwanza Simba wanacheza bila kuwepo kocha wao ambaye kwa upande mwingine ameweza kuvunja mkataba. Hapa tukienda kumuongelea Abdelhak Benchikha. Kwa hiyo kikosi cha Simba kipo chini ya kocha mkuu Juma Mgunda sambamba na msaidizi wake Selemani Matola. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, klabu ya soka ya Simba wapo katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza michezo 21, wameshinda michezo 14, wakitoa sare michezo 4 na kupoteza michezo mitatu. Mnyama Simba amefunga mabao 41 naye kuruhusu mabao 21, ana alama 46 katika nafasi ya tatu. Lakini Simba Sports Club wanakwenda kucheza na Namungo ambayo inakamata nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Namungo wamecheza michezo 23 wakishinda mechi 6 tu, wakitoa sare michezo 8 na kupoteza michezo 9. Namungo Football Club wamefunga mabao 18 na wakuruhusu mabao 21 wakiwa na alama zao 26 katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo tunaona vilabu hivi vinaenda kukutana ikiwa ni sehemu ya mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, na historia inaonyesha head to head Simba na Namungo wamekutana mara 10. Katika mara 10 Simba ameshinda mara 6, sare ikiwa ni michezo 4. Namungo hajawahi kumfunga Simba bali ameambulia sare tu. Na mchezo wa mwisho wa vilabu hivi kukutana, mchezo wa mzunguko wa kwanza wa ligi kuu ya NBC, Simba waliweza kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Namungo. Kwa hiyo vilabu hivi vinakwenda kukutana kwa mara ya pili katika mchezo wa ligi kuu ya NBC, mchezo wa duru la lala salama. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama ni mshabiki wa Simba unaamini kikosi cha Simba kitakwenda kupata ushindi mbele ya Namungo, like video yetu, alafu twende kwenye comment section katuambie kwa upande wako Simba ya Mgunda unaitakia ushindi wa goli ngapi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo? Tuambie katika comment section na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuelekea katika mchezo wa Simba Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Namungo, basi fahamu klabu ya soka ya Simba imeweza kupata pigo kubwa kwa sababu nyota wake wa kikosi cha kwanza watakwenda kukosekana kwa sababu mbalimbali. Fahamu nyota wa kwanza ambaye Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni golikipa Aishi Manula. Nyota mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba watakwenda kumkosa kwa sababu ya kuwa na majeraha ni Ladack Chasambi ambaye alipata majeraha katika mchezo wa fainali wa kombe la Muungano. Kwa hiyo Simba watamkosa Ladack Chasambi. Nyota mwingine ni Henock Inonga Baka Varane ambaye naye pia bado anauguza majeraha yake. Luis Jose Miquissone naye pia ana majeraha, bila kumsahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Kapombe naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha. Mchezaji Clatous Chota Chama naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kupata majeraha. Mchezaji huyu yupo Dar es Salaam na anaendelea kutibiwa ili aweze kurejea kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Lakini Mzamiru Yasin Selemba atakwenda kukosekana kutokana na kuwa na kadi tatu za manjano. Kwa hiyo tunaona Mzamiru Yasin Simba watamkosa, bila kumsahau mchezaji mwingine ambaye Simba watakwenda kumkosa ni Papa John Raphael Bocco, fantastic captain, huyu naye pia atakwenda kukosekana kwa sababu ya kuwa na majeraha, na bila kusahau Aubin Kramo Simba watakwenda kumkosa, ambapo mchezaji huyu bado hajaweza kuwa fiti, anauguza majeraha yake. Na kwa upande mwingine, hiyo ndiyo orodha ya wachezaji wa Simba ambao watakosekana katika mchezo dhidi ya JKT dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Namungo Football Club.